Sasa mimi kwa kufuatilia fuatilia haya mambo, kwa sababu nasoma soma vitabu, nasoma soma baadhi ya vitu kwenye mitandao, nasoma, naona kama kuna upendeleo fulani hivi, hasa kwa upande wa dini nyingine. Yaani huwa hawatutendei haki sisi Waislamu. Anapokuja mtawala ambaye si Muislamu, yakatokea mambo magumu magumu, huwa wanalalamika chini chini na wakiunguruma, wajua bwana, wakija watawala Waislamu wanakuwa kuna nafuu bwana, hiyo jamaa zetu bwana, hawa bwana, unajua utawala wa Waislamu bwana. Hamjasikia maneno haya? Yanasemwa sana. Yaani tulipotoka kwa Mwalimu kwenda kwa Mzee Mwinyi, kipindi cha Mwalimu kilikuwa kigumu sana kwa wale vijana wanaofahamu, watu wazima wanaofahamu wanalijua ili kuanzia miaka baada ya vita vya Kagera na mpaka mambo ya ukame na nini na nini, kufungwa mipaka ya Afrika Mashariki, ikawa kuna ughali wa vitu, vitu hakuna, chakula hakuna, maisha yalikuwa magumu. Ukimwambia mtu leo kwamba mtu alikuwa mtu mzima aja msikitini kavaa suruali ya viraka na pengine mpaka nguo ya ndani yaonekana, anaweza haitawezekana vipi bwana? Lakini ilikuwa hivyo. Watu wavaa viraka, ukivaa suruali kipasuka kwenye makalio watia kiraka kingine kama ni cha jinsi, kikitoboka kile weka kiraka kingine cha dry, hivyo hivyo. Viraka vimepandana nyumba nzima, watu wakavaa champali zile malapa pea moja, wapokezana, dada, kaka, watoto wote, kwa sababu hakuna utaratibu kwanza wa kuingia chooni na viatu. Viatu viko wapi? Ukitaka kwenda mjini wavaa yale, au utakwenda mguu chuma. Mambo yalikuwa magumu. Jana sijui nilizungumza hili jambo kwamba imefikia wakati Mzee Mwinyi pia ameeleza hili katika kitabu chake kile, asema kwamba ilifikia wakati mtu mmoja alikamatwa akafungwa jela kwa sababu alikutwa na gunia la mahindi nyumbani kwake. Kwa hiyo ni katika uhujumu uchumi. Kutwa na gunia la mahindi, wewe ni mhujumu uchumi. Sisemi mimi, Mzee Mwinyi ameyazungumza, Allah yarhamu, ameandika kwenye kitabu chake Mzee Ruksa. Ilifikia hadi hiyo. Sasa kilipokuja kipindi cha mzee huyu na ile hali alivyoiona, akaona alete nafuu kwa raia, pakafunguliwa mambo, sekta binafsi zikafunguliwa, zikawezeshwa, wakafanya mazungumzo na Benki ya Dunia, sio wakafanya hivi na mikopo na vitu gani, unafuu ukaanza kuja kupitia mitumba. Watu wamevaa mitumba sana sana sana. Ukipata mtumba mzuri basi kweli basi hali zilikuwa na basi ikawa ruhusa, kila kitu ruhusa. Lakini mzee alitukanwa sana, na fadhila zote zarudi kwa yule aliyetangulia, sio huyu tena. Huyu kama vile hajatawala. Tukaja kipindi cha tatu, maisha pia nyuma ya jua yalivyokuwa, mambo yalivyokwenda, mambo mengi sitaki kueleza kama siasa siasa hivi sitaki. Lakini akaingia mzee Jakaya tena. Si watu tulikuwa wana jeuri ya pesa, watu walikuwa na jeuri ya pesa, pesa ilimwagika. Kuleni watu, ondoeni ufakiri. Vijana wadogo wanamiliki pesa chungu nzima, haijulikani huyu ni mfanyakazi wa serikali au ni mfanyabiashara au nani, kila mmoja ana pesa. Utamtisha nani nini? Pesa tunazo watu lakini alitukanwa pia sana tu. Kikaja chuma cha kubatiza kwa moto, sio? Maisha yakabadilika ghafla, mpaka wanasiasa wakakimbia katika nchi hii. Marufuku kuzungumza hadharani, sijui mkutano wa siasa marufuku. Sawa, ile jambo mmelisahau, si juzi tu hivi, marufuku hivi. Nchi kama imesimama mstari mmoja, mguu sawa mguu pande. Watu wakumbuka, wakati Jakaya bwana, unajua Uislamu wakikaa bwana, wakati Jakaya bwana, wakumbuka kule, wakumbe watudanganya sisi. Amekuja huyu mama sasa hivi, eti watu wamkumbuka yule.
Hivi sisi Watanzania tunataka nini? Alafu hakukuwa na matamko bwana, si kwenye kanisa wala kwenye majukwaa, hakukuwa na tamko. Fanya hivi mara moja, mara moja, hivi tukusikia matamko sisi ya kudai haki ya kikatiba. Hii katiba iliyopo hii kwamba ni haki ya kikatiba, lazima tufanye mikutano ya hadhara, mikutano ya kisiasa, lazima baba askofu kasimama, lazima, kama la sivyo. Hukusikia, hakuna aliyesikika. Wanaotukana ni wale wenye mitandao wako nje, hawezi kuthubutu wakiwa wako ndani. Sasa nyinyi ujasiri mmeutoa wapi sasa hivi? Mimi naona kama ni vita hivyo kutaka kuchunganisha au kutaka kuwadhalilisha baadhi ya watawala wa Kiislamu, ili mara nyingine akitaka kuingia mtu Muislamu pale aogope, hawa jamaa si mchezo. Ndio maana yake. Mimi sijui, lakini nachozungumza naona kila nikitazama haya mambo yanavyokwenda, udini kama vile unapaliliwa kwa wenzetu, alafu huko wanatupoza bana, msije mkaona kwamba ni mambo ya Kristo na Uislamu hapa, mtu yote tu, hii ni haki ya watu wote, wa Tanzania wote. Mbona haki hii hamkuidai katika utawala wa mwenda zake? Mbona mkudai haki hii? Ilikuwa hamjaelewa. Sasa sisi tusiimbe agenda, ndio ninachotaka kusema mimi. Sisi tusifuate mkumbo wa watu. Watu wana agenda zao, pengine wanamezeshwa huko, wanaambiwa, washawekwa sawa. Sasa sisi Waislamu kwa sababu hatuambiani huku wala hatufahamishani, twafuata tu. Na katika mifano ninayotoa mimi kuonyesha kwamba wao hawako katika kuwatetea Waislamu, sisi twadai mahakama ya kadhi, na serikali iliahidi kwamba itawapa Waislamu mahakama ya kadhi. Waislamu walipata? Waislamu hawakupata mahakama ya kadhi. Mahakama ya kadhi yatuhukumu sisi wenyewe mambo ya mirathi, tena wala sio mambo ya kukata mikono na kuchinja vichwa wala nini. Mirathi tukagawiwa Kiislamu wenyewe. Katiba ya nchi itambue kwamba Waislamu watagawana Kiislamu, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Atakwenda mahakama ya kadhi, atagaiwa kwa mujibu wa dini yake ilivyomuelekeza. Hakimu au kadhi akilipitisha limepita na mgao umepita, unakubalika, na ni mgao wenye rahma ya hali ya juu. Na nielewe ninachokizungumza. Lakini walikataa. Walikataa kwa sababu wao ndio wenye nchi. Serikali nayo haikuwapa Waislamu kama ilivyowaahidi. Sasa walitakiwa hawa watetezi wa haki hawa, wanasheria, wanaharakati, si viongozi wa dini, si kina nani, wangesimama kuwatetea Waislamu walio wengi ambao wanadhulumiwa haki yao, wanaonewa katika hili, si ndio hivyo? Mbona watutetee? Mbona si katika agenda zao? Kuonyesha kwamba hawapo kwa ajili ya maslahi yetu. Nikisema maneno haya nitakuwa nazungumza siasa au nitakuwa ni mwanaharakati? Nauliza tu. Nitakuwa mimi mwanasiasa, sasa sizungumzi tena dini, nazungumza siasa? Au ukizungumza hayo tayari utakuwa ushakuwa kibaraka. Kwa hiyo Waislamu walale tu, wasiambiwe kitu, sio? Sio sawa. Lazima tuambiane, na hasa huu uongo unaotengenezwa kwamba watu wadai haki, na hii pia haki, haki ya Waislamu, basi wapewe Waislamu. Serikali miaka ya 92 imekaa na makanisa, mkataba ukaingiwa na ukaandikwa ya kwamba makanisa yatapewa gawio kutoka kwenye serikali, watapewa gawio kutoka kwenye serikali na kuendesha huduma za kijamii, mashule, mahospitali, watapewa mabilioni ya pesa za kodi za Watanzania waendeshe shughuli zao. Nyi Waislamu wenzangu, mlipata gawio hilo? Na gawio hilo sio linatoka wapi? Latoka kwenye kodi za Watanzania, wakiwemo Waislamu wengi wanaofanya biashara. Na mpaka inakuja mlipa kodi wa kwanza nambari 1 Tanzania ni fulani, utaona Muislamu ndio analipa kodi. Sasa mbona gawio hilo lenda mahali fulani tu? Kwani hawa Waislamu hawafai wao kutoa huduma za kijamii? Mbona wao hawapewi? Kwa hiyo wangedai, wangesema kwamba hii si haki na Waislamu nao wapewe.
Tunatetea haki ya nchi katika nchi hii. Mbona upande mmoja elemea? Sikwambii katika masala ya ajira kwamba utafiti unaonyesha kwamba ajira katika nchi hii huko serikalini na chaguzi za serikali, basi Waislamu ni namba ndogo sana. Ndogo sana. Sio ni asilimia ngapi sijui wenyewe wanasema. Ndogo sana. Na siku rais atakapokuja kutoa uwiano kwamba huku mawaziri 10 wa Kiislamu, 10 wa wasiokuwa Waislamu, makatibu wakuu 10 Waislamu, 10, hiyo kelele itakayopigwa katika nchi hii haina mfano wake. Kwa sababu hatufai sisi kufanana na wao sawa. Sisi siku zote tunatakiwa tuwe chini, tuwe nyuma. Mnanielewa ninachokisema? Sasa wanadai haki ipi? Wao wanadai haki kwa niaba yetu, kawatuma nani? Alafu haki ipi yetu wanaoidai sisi kwetu sisi? Manake wao wana mambo mengi katika mambo yao, wao hawana miko. Inafika wakati katika makanisa yao wanahalalisha kwamba yaruhusiwa ndoa ya jinsia moja. Hamjasikia hizo habari? Kwa sababu hawa pia wana haki. Hatuoni hoja yoyote ya kuwatenga watu hawa. Ndio haki hiyo. Sisi hatutaki haki hizo. Hizi mngezipigania tukajua kwamba hawa kweli ni raia wenzetu, kweli wataka haki. Nazungumza hivi kwa sababu kumetoka matamko mengi huko makanisani ya kutishia, hasa ya kuamrisha. Utaamrisha vipi? Wewe nani? Umejisahau. Kwa hiyo sisi tusiibe agenda zao, tusikubaliane na wao. Sisi tusimame katika mstari wa sawasawa kwa mujibu wa dini yetu, tuichunge dini, tusipetuke mipaka tukapelekea kuivunja amani ya nchi yetu kwa sababu zisizokuwa za msingi. Bali udahili katika vyuo vikuu. Kuna baadhi ya vyuo vikuu vya serikali tangu kuanzishwa kwake mpaka hii leo wanafunzi hawajawahi kufika Waislamu 20%. Kwa sababu watu wa Kiislamu hawana akili. Watu wa Kiislamu hawana akili. Ndio hivyo. Ni kweli? Si kweli, lakini ni kuna ukandamizaji. Sasa hii ni haki pia. Tusiseme sana tukalipandikiza chuki nyingi kwa watu, lakini tunachokisema mimi na maneno haya nayazungumza kuonyesha kutaka kuwapa ushahidi wa kwamba hawa hawako kutetea haki zetu sisi. Wao wanatetea haki zao, lakini wanataka watutumie sisi kama daraja. Sasa sisi kwa nafasi yetu tujitambue, na lile wanataka kulifanya halitafanikiwa kama sisi tutakuwa tumejitambua. Mbona wanapoingia watawala Waislamu wao wanafuata fuata sana kwa maneno ya kashfa? Mbona hivyo? Sasa kwa hilo wewe huwezi kupata ghera kwenye nafsi yako. Utafurahia na wewe Muislamu kwamba akikaa Muislamu atatukanwa, akiingia sio kwa Muislamu wanaufyata. Kuna nini? Kumbe tatizo ni ule Uislamu wake. Sasa kama mtu apigwe vita kwa ule Uislamu wake, na Waislamu wenyewe ni sisi, sasa sisi tunachekacheka vipi? Tunafurahia furahia vipi? Basi na kuangalia ni utawala wa kidemokrasia, utawala wa kimila, utawala sio nini, lakini huyu apigwe vita kwa ule Uislamu wake. Wewe wachekacheka vipi sasa? Hili jambo haliwezekani. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba sisi tunatakiwa tusimame kulinda uvunjifu wa amani. Tusikubali kununulika kwa thamani yoyote, kwa sababu amani haina mbadala. Ikivunjika amani leo katika hii nchi, mbadala wake hauwezi kupatikana kesho wala kesho kutwa. Kuvunja amani ni kitu mara moja tu, lakini kuleta usuluhishi na utulivu katika nchi gharama yake ni kubwa mno. Zingatieni nchi zilizoingia kwenye machafuko kwa muda mrefu, alafu mtaniambia mimi. Sasa kabla halijatokea ndipo watu huzuia. Tunasema kuna amani bwana, mbona watu wauliwa? Lakini amani ipo. Alafu pia nataka niwaambie kitu kimoja.
Katika sheria ya Kiislamu, mtu yoyote anayefanya uchochezi dhidi ya mamlaka, anayefanya uchochezi dhidi ya mamlaka au wenye mamlaka, mwajua malipo yake na adhabu yake? Ha? Mwajua mtu azungumza maneno ambayo sasa haya yanapelekea kuchochea raia ili waivuruge amani au wavunje heshima kwenye mamlaka. Emfuatilieni hii, nitawaachia kama homework. Emfuatilieni, kwani Kiislamu mtu wa namna hii atakiwa afanywe nini? Kama demokrasi ya ruhusu, je, Uislamu waruhusu? Sasa mambo mawili chagua, wataka Uislamu, wataka demokrasi. Uislamu una misingi imara kabisa katika mambo haya. Sasa usije ukaona kwamba wakaa wafanya uchochezi, wazungumza maneno, ukija ukinyakwa, ukifinywa, waanza kulia haki, wataka watu wakutetee. Kwani alikwambia nani utukane? Wala tukhasim man idha qala fa'al. Mimi bwana nimemaliza kufikisha ujumbe wangu kwenu. Mtafuatilia yale mengine tuliyosema katika mihadhara mingine iliyopita, baadhi yake yanafanana na mengine tumeyazungumza kwa ufafanuzi huko sehemu nyingine. Alhamdulillah, tumetolea dalili. Lakini leo tutakuwa tumefika mwisho wa ziara yetu hii kwa ndugu zetu wa Morogoro. Sisi bwana, ujumbe wetu ni huu: tujitahidini tuilinde amani yetu katika nchi zetu hizi, ima Afrika Mashariki au Tanzania kwa ujumla. Waislamu tusitumike kama chanzo cha uchafuzi wa amani na uvunjifu wa amani. Tulindeni amani za nchi zetu, tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amani. Au mambo ya jihadi na mengineyo sisi tumeyazungumza kwa kirefu katika mihadhara mingi iliyopita huko nyuma, kwamba kuna amani gani basi, mbona hakuna sheria ya Allah inayosimamishwa? Kama hakuna sheria hakuna amani. Kwa hiyo lazima tupigane tupate sheria. Wewe ukishasikia unajua kwamba huyu mtu hajasoma dini. Hakuna mtu anayesoma. Maana wenyewe wanasema wale wenye harakati na misimamo kama wanasema ukisoma dini tu unabomoka. Ukisoma dini tu tayari unachanganyikiwa, unaharibikiwa. Kwa hiyo nini usisome? Baki hivyo hivyo, nunda. Jinga. Unajua wanasoma dini hao, hao ndio wanaharibu dini hao. Ukisoma dini tu unabomoka. Ajibu wallah. Ha? Maswali mimi sijibu kwa sasa hivi. Hebu nipe niangalie. Sikupanga leo kujibu maswali. Huyu bwana ameuliza swali hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema atakayeona jambo ovu na alibadilishe kwa mkono wake. Je, Muislamu anaweza kutekeleza hadithi hii bila kuingia katika uchochezi au uasi, hasa katika mazingira ya kisiasa? Nitalijibu swali hili kwa sababu pia katika muhadhara fulani nilizungumza jana, sijuzi, nilizungumza jambo hili la kuondosha munkar. Uislamu unatuamrisha sisi Waislamu tuamrishane mema na tukatazane maovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi wa in lam yastati' fa biqalbihi fadhalika adhafu al-iman. Yoyote atakayeona jambo ovu, jambo la munkar, aliondoshe kwa mkono wake, na asipoweza kuondosha kwa mkono wake, basi na aliondoshe kwa ulimi wake, kwa maana alikemee, alikataze. Na asipoweza kuondosha kwa ulimi wake, basi na achukie, alichukie jambo hili kwa moyo wake, kwa moyo wake, kwa maana achukie. Wanawazuoni wa Kiislamu katika kuifafanua hadithi hii ili iendane na uhalisia tangu enzi hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi leo, kuna mambo mtu anaruhusiwa kuyaondoa kwa mkono wake, mambo ya munkar. Kama mtawala anaweza kutumia nguvu za kuondosha jambo ovu kwa munkar, kwa kupiga, kwa kuua, kwa kuvunja na mfano wa hivyo.
Au mwenye mamlaka katika eneo hilo. Umeona wewe ndiye baba katika nyumba, umeona mtoto wako ana kifaa kisichofaa, labda ana gita, ana kinanda, piga mziki, au anakunywa pombe na mfano wa hayo, afana Allahu wa iyyakum, au afanya jambo baya, utavunja vunja chupa zake au vinanda vyake, utatupilia mbali, utaondosha kwa mkono wako munkari ule ndani ya himaya yako, au mtumwa wako au mtoto wako, unaweza kumchapa viboko kwa kuondosha munkari ule. Na kadhalika sehemu nyingine ambazo wewe waweza kuondosha munkari huo kwa mkono na pasizalikane munkari mwingine kama huo au mkubwa zaidi. Yani waweza kuondosha jambo ovu lile na likaondoka moja kwa moja, kwa sababu ile nafasi yako wewe ulionayo, jamii ya kusikiliza, na hakuna madhara yoyote kwa ile nguvu ulionayo, na hakuna madhara. Lakini mathalan wapita mahali bwana fulani ana baa yake hapa, watu wanakunywa pombe, akasema usi munkari huo, man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi. Ukaingia pale ukapindua pindua meza za watu, ukapiga vinywaji vya watu, nenda kaunta, vunja vunja, ukatafsiri maana ya man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi. Sasa subiri kitakachokukuta hapo. Na kama kweli sisi tumesimamia katika hadithi hii katika kuwakemea watawala, ushapita kwenye baa ngapi na umezivunja ngapi? Au umemwona mtu mwenye kapita amelewa, usema man raa minkum munkar, tia bakora. Si maana yake. Wapita wanawake na kwenye magari walengua, watafuta. La, sio maana man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Ni jambo ambalo wewe una mamlaka nalo, waweza ukaliondoa kwa mkono wako na pasidhalikane madhara yanayofanana na huko kuondoa huo munkar. Haya ni maelezo wanayotoa wanawazuoni katika kupitia hadithi hii, kwa namna walivyoyastadi mambo haya na kuyasoma vizuri kwa mapana yake. Na kama huwezi basi ukemee, zungumza kwamba jambo fulani ni haramu. Hapa sasa watakiwa ulikemee jambo, yategemea sasa kama jambo hili ni la munkari ulioenea katika jamii, likemee kama lilivyo jambo hilo. Kumeenea mambo machafu na mambo maovu, mambo mabaya, yakemee. Toa aya, toa hadithi, tumia lugha inayonasibiana na mahali hapo kulikemea jambo hilo. Usikae kimya. Umeshindwa kuliondoa kwa mkono wako, liseme sasa. Unaweza kusema kwenye mimbar, unaweza kulisema nje, unaweza ukanunua pia ni sabufa sio kitu gani chako na mic. Sio kuna wale Wakristo wakitembea baadhi ya barabara, wakasema barabarani, kwenye mastendi, masokoni, na fanya kama vile. Simama ukataze, simama uamrishe, watu hawaswali. Zungumza jambo lile kwa ujumla wake. Lakini pia itakapokuwa munkari kuna athari kwenye dini, maana kuna munkari mwingine unamgusa mtu mwenyewe, kafanya jambo lake yeye mwenyewe kama yeye au wao kama wao, hawana athari kwa watu wengine, utalipiga jambo lile kwa ujumla wake. Lakini mtu amelizungumza jambo na amelileta jambo sasa akalifanya kuwa ni dini na watu wakaamini hivyo, akapotosha katika dini. Wenye elimu ya kubainisha jambo hilo wanatakiwa wasimame, walibainishe, walikataze, lakini kwa lugha zinazoendana na makatazo yale, kwa sababu wakati mwingine lugha ndizo zinazoharibu mambo. Kweli unalozungumza ni jambo la haki na ni jambo la sawa, lakini badala ya kuizungumza ile haki na kubainisha upotevu ule, na pengine kutokana na yule mtu alivyokuwa na ushawishi ukalazimu labda kumtaja, watu wengine huvuka mipaka katika maelezo wakaharibu kabisa. Badala ya kurekebisha akawa anaharibu zaidi. Na huu ni mtihani umetusibu katika jamii yetu sisi. Lugha za ufikishaji na ukosoaji imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa vijana wa sasa. Wengine kwa sababu wana msongo wa mawazo, wengine tayari wana matatizo ya akili, wengine wana upungufu wa elimu, wengine ni akhlaki zao tu, tabia zao mbaya. Kwa hiyo badala ya kujenga anaharibu zaidi katika ukatazaji na uamrishaji, kukataza maovu na kuamrisha mema. Sasa isiwe ni sababu ya wewe kuwazuia watu na dini ya Allah.
Zungumza maneno yenye hoja na dalili. Kwa mfano hapa sisi tumezungumza kwa ujumla, yajulikana kwamba kitu gani kinachoongelewa, hoja ni zipi na ushahidi ni upi, kwa ujumla tu mtu ameelewa. Lakini pia ilikuwa kutukana twaweza. Hao waliofanya hivyo kwa ujumla tukawatukana, au mmoja mmoja, fulani kadha kadha, matusi makubwa makubwa. Wewe waona ipi sawa sasa? Yale yote unayozungumza maneno ya haki ya sawa sawa, watu watayaacha, watashika yale matusi uliyoyazungumza, itakuwa ndio mjadala. Ile haki uliyozungumza yote umeipoteza kwa sababu ya ufedhuli wako na ubaramaki wako, kwa sababu una msongo wa mawazo au una kichaa, kwa sababu hujui kuyapima mambo. Mambo yote umeyaharibu, lakini uliyozungumza ni haki, lakini umeyafifisha yote kwa sababu ya ujinga wako. Mnanielewa ninachokisema? Na mtu kama athari yake ni kubwa na hakuna budi ila kuainishwa kwamba mtu fulani kadha kadha, katika dini hilo lipo na lina mlango wake katika milango ya rududi yafaa, na kuangaliwa masalihi katika hilo na mafasidi yanaweza kujitokeza. Lakini pia ikiwa haiwezekani pengine hilo jambo kutumia mikono, ukatumia nguvu au ukatumia mdomo kusema, kutumia ulimi wako kusema, kukataza, athari yake ni kubwa zaidi na ni mbaya zaidi, basi wewe chukia kwenye nafsi yako. Mziki wapigwa pale, uko nyumbani kwako, waingia, wapenya, wasikia mziki waimba vizuri, na pengine zamani ilikuwa waupenda, lakini sasa ushajua haramu. Chukia, sio tena waanza kutikisha tikisha mguu, wapiga piga meza, ah bwana tabu kweli, lakini na waunganisha au sema wamkumbusha mbali sana hao, bado hujachukia. Chukia pale, utakuwa wewe umesalimika na ule munkar. Kwa hiyo masala ya kuamrisha mema na kukataza maovu, hasa kwa upande wa watawala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hadithi mbili. Hadithi moja, afdhalul jihadi kalimatul haqqi inda sultanin jair, jihadi bora ni kuzungumza maneno ya haki mbele ya sultani au mtawala muovu. Umepata nafasi ya kukutana naye na una jambo la kukereketa katika nafsi, naona kwamba hili ni baya, wataka kumnasihi mtawala, sema mbele yake pale, usiombe pesa zile nilizowaambia pale, mwambie kwanza kuna jambo fulani na jambo fulani, kwa heshima na adabu, kama unavyozungumza na babako. Babako kakosea, babako hawezi kukosea, mtu mzima amekuzaa, amekuzidi, na wewe ushakuwa mkubwa sasa, umesoma, lakini una mzee anapokwenda sio sawa, utamkosoa vipi babako? Hebu niambie, hebu tuzungumze kiukweli, huyu ni baba sasa. Wataka kumwambia hili jambo hili, baba wewe kulala kule baa sio jambo zuri. Utaka kumwambia, utamwambia lakini baba anywa afu alala huko huko, au anywa mpaka aanguka barabarani, utamwona babake fulani kaanguka. Sasa utakuwa ukae kikao na yeye umwambie, umwambiaje? Si tuzungumza, mbona msemi? Utamueleza baba, bwana sisi tunapata aibu, unajua mtu wewe una heshima, tukuheshimu, jamii na kuheshimu, sisi ni watoto wako, tukupenda baba, lakini tupate udhalili mkubwa sana kupitia wewe na hili unalofanya. Kwa nini baba usifanye hivi na hivi na hivi na hivi? Wazungumza naye kwa lugha nzuri, kwa sababu yule ni baba yako, unamfikishia ujumbe na unalinda heshima yake. Lakini waonaje kwamba wewe baba gani wewe? Wewe baba, hujamuona baba fulani? Mtu ana heshima zake, baba utakuwa wewe. Wewe unalewa mpaka unaanguka. Wewe huna adabu. Unakuwa huna adabu. Sasa hivyo hivyo unapozungumza na mtu mwenye mamlaka, zungumza naye kwa adabu. Si unataka ujumbe ufike? Basi zungumza kwa adabu. Mbona wakosa adabu sasa? Kwa mtu ambaye aweza kukuzaa, au hata kama hawezi kukuzaa, pengine wewe ni mkubwa kwake yeye, lakini tayari huyu anawaongoza watu wazima kuliko wewe, watu wenye heshima zao kuliko watu wazima wanamheshimu waliokuzidi wewe. Kwa nini wamvunjie heshima huyu? Ukimvunjia heshima huyu ndio umewavunjia heshima hawa. Mnanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo neno la haki mbele ya mtawala, izungumze ile haki. Bwana wewe watutawala, ni kiongozi wetu, Allah akuhifadhi, Allah akulipe, Allah akuongoze, kuna hivi na hivi, lakini watu walalamika hili na hili, mimi nilikuwa naona ili watu wapende zaidi au watu wapate nafuu, jambo fulani ilikuwa si sawa, jambo hivi. Walidhihirisha lile ambalo waliona la haki, lakini hata Mola wetu aliyotuumba ametuamrisha hivi na hivi na hivi na vile. Sio tena umepata fursa hiyo ndio enda pale wewe wasifia tu, ndio mtajua kwamba hawa wanaharakati na wanasiasa ni waongo kweli kweli. Akishapata fursa hiyo, akipewa kikombe cha kahawa pale, ataanza kusifu, atataja miradi, atataja hiki, atataja kile, mpaka mazungumzo yataisha, ataondoka pale. Akifika huku kwa watu wake ndio atakajiaminisha yeye simba, anaunguruma kwenye majukwaa. Hiyo sio sawa. Na hadithi nyingine ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, mtu anayetaka kumnasihi kiongozi basi asimnasihi dhahir shahir, akae naye faragha, amwambie. Sasa watu wanapata fursa ya kukutana na viongozi, awaambie. Kwa kiongozi anaweza akawa ni mkuu wa wilaya, akawa ni mkuu wa mkoa, akawa waziri, akawa rais mwenyewe. Mwambie kwa uzuri kabisa, kwa faragha, kama waweza. Haiwezekani basi. Nadhani nimeeleweka katika hili. Kwa hiyo sisi bado tuamrishwa kuamrisha mema na kukataza maovu, na kila kitu kimewekwa kwenye ngazi yake na daraja yake. Nilizungumza juzi hapa neno moja. Leo mathalan watu wamekhtalifiana katika jambo, Waislamu wamekhtalifiana kwamba jambo hili lafaa, wengine wanasema halifai, halali, wengine haramu, na wakawa hawana dalili na hawana dalili. Pengine upande mmoja dalili zao zina nguvu kuliko upande mwingine. Mtawala akasimama kwenye ule upande ambao dalili haina nguvu, akawa ndio msimamo wake, na hiyo ifanyiwe kazi. Basi Kiislamu tunatakiwa sisi tufanyie kazi ule msimamo wake, kwa sababu ndio msimamo unaotaka mtawala, na kauli yake inavunja ile khilafu. Leo hapa kiongozi awe amevamia katika msikiti huu ghafla, amekuja na makamera na nini hapa, sisi msimamo wetu tutake kamera kwa sababu ya dalili tulizonazo, sio? Lakini ziko hoja nyingine za upande mwingine wanaona kwamba yafaa, sisi tumekhtalifiana nao na tunaona hoja zetu zina nguvu kuliko zao, na ndivyo tunavyoamini mpaka leo. Mtawala kaja hivyo, sasa wafanyaje? Mnanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo hayo ni mazingira mengine tena sasa, mnaelewa? Nasema no, sasa masalafi wote sasa, unaona sasa sisi mimi nazungumza kama mfano, haijai kutokea, lakini nazungumza kama mfano. Je, inapotokea masala khilafia baina ya watu katika dini, hawa wana hoja na hawa wana hoja, lakini hoja ya hawa ina nguvu zaidi kuliko ya hawa. Mtawala akaamua kupita katikati, akapita pale akaegemea kwa wale ambao hawana nguvu hoja yao. Msimamo wake katika wakati ule utavunja ile khilafu iliyoko pale. Unaelewa? Lakini akiamrisha jambo la haramu, la maasiya, ambayo ni maasiya qat'an, kwa kukata kabisa, hakuna eti khilafu wala kadha, sisi hatuwezi kutii katika hilo. Hakuna taa kwa yoyote, kwa kiumbe yoyote katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaomba udhuru, jamani, sisi jambo hili kwenye dini letu, dini yetu hairuhusiwi. Sisi hatuwezi kufanya jambo hili. Sawa? Mnanielewa sijui? Kwa naomba niishie hapa, lakini nawaomba pia vile vile muchukue ujumbe huu kwa maana yake nzuri. Pengine kwa kukosa ufasaha nikashindwa kuufikisha ujumbe kama unavyotakiwa kwa ufasaha zaidi, lakini kama mmenielewa, naomba muchukue ujumbe huu muufikishe katika jamii yetu, na kikubwa zaidi ni sisi kuilinda amani ya nchi yetu, na wala tusifanye mambo yoyote ya kiuchochezi yatakayovunja amani kwa kauli zetu au kwa vitendo vyetu. Lakini pia mashekhe na waalimu wanaolingania da'wa hii na wengineo wana jukumu la kuzungumza na watu wao na kuhamasisha juu ya kuilinda amani, kwa maana iwe sasa ndio agenda zetu kwenye majukwaa, katika misikiti iwe namna hiyo. Lakini vijana wa Kiislamu hasa wanafunzi wa vyuo na wengineo walio mtaani, wanapoitumia ile mitandao iwe inahamasisha zaidi katika kuilinda amani Na tusisapoti au tusiyaunge mkono maneno yoyote na machapisho yoyote yanayopelekea kutweza mamlaka na kuvunja amani, na hasa kutukana, kukashifu na mengine. Usishabikie jambo hilo kabisa. Lazima tuonyeshe misimamo sisi. Kwa hiyo mambo haya naomba tuyapokee kwa uzuri na tuyafanyie kazi. Allah walipe kila la kheri ndugu zetu mliokuja kutoka sehemu za mbalimbali kuhudhuria muhadhara huu. Allah wahifadhi, Allah wabarik, Allah wajalie mrudi huko mlikotoka kwa salama, na myapokee haya tuliyoleta, myafahamu kama inavyotakiwa. Allah ajalie hivyo na atupe taufiki hiyo. Na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri ndugu zetu, wazee wetu katika msikiti huu wa Sultan, na ndugu zetu wote katika mji huu wa Morogoro na viunga vyake, kwa mapokezi yao mazuri ya kutupokea sisi ndugu zao na kutukaribisha katika msikiti wao. Allah walipe kila la kheri na awahifadhi na awabariki. Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi watawala wetu na atujalie sisi wenye utiifu kwa wao na usikivu kwenye yale ambayo sio ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah atie amani katika nchi yetu, wa yuwalli alaina khiyarana wa la yuwalli alaina shirarana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum.